Kutakuwa na umuhimu labda wa jina lake yeye.
Jina lake ni vizuri kuweza kulitaja jina lake, huwa tunalitaja kwa maombi, kwa sababu liwe jina lake halisia na la ubini kama nalifahamu, basi ni vizuri jina lake halisia na la ubini, basi tunayatuma hayo maombi popote alipo, ili kwamba awe aware kwa ajili ya maombezi. Naona kwa sababu huyo akifunguliwa, Bwana akimfungua, basi wengi watakuja kwamba ala, kumbe wengine tunahangaika, na mengine nimedili nao, wakati mwingine naenda pale Muhimbili, kwa sehemu za wale wa vichaa. Yupo rafiki yangu mmoja anaitwa Tuli, yani alikuwa nakimbia kichaa kabisa, anagaragara na nani na kuweza kula. Na mwingine ni naye hapa kanisani, Dani. Dani alikuwa anajisaidia alafu anageuka kuweza kuchezea kile ule uchafu. Alikuwa kwenye kanisa moja huko, akasema kwamba sisi tumeshindwa. Kaambia mleteni. Na kweli hapa ameendelea vizuri hivi sasa hivi ameoa, na ana mtoto na atamleta mtoto wake hapa. Yani hawakuamini wazazi wake. Hawakuamini, wasema hii ni namna gani tumehangaika kweli kweli. Anasema ni rahisi tu kwa Mungu ukiamini, yote yanawezekana. Naam.
Naam, ila jina la ubini ndo naona kama itakuwa ni kipengele kidogo, kwa sababu sijafahamu anaitwa eti kama nani? Alidi nani?
Aidi Musa kama sikosei.
Musa.
Yeah.
Kuna hakika au mpige simu kwanza hapa?
Nakumbuka kama Alidi Musa.
Kama ni hivyo hamna shida.
Tupate uhakika.
Hata kama ana jina tunatumia tu hilo, jina moja tu hilo.
Hata jina maana anaweza akasema Musa, kumbe labda ulisikia vibaya ama umejichanganya. Jina hata kama jina lake peke yake linatosha.
Jina peke yake hilo linanyoka, kwa sababu Mungu, kila mwanadamu ana jina lake na yanayofanana, basi malaika wanatumwa. Maana sisi huwa tunalindwa na malaika. Kwa watatumwa malaika tayari kwenda kumwangalia hadi alipo, kwamba ni wapi. Anaitwa Haridi.
Halidi.
Haridi. Aha. Haridi yuko wapi? Lazima atakwenda moja kwa moja mahali alipo, yatamkamata vizuri tu na kuweza mtamkuta tu maeneo ambayo huwa anapendelea, kama mlivyosema kwamba kwenye majarara wala sio makaburini. Naona hivyo atamkuta tu, na wakimkuta basi atakuwa mwepesi tu kupitia maombi haya kuweza kuja hapa, ila wakati wa kuyatoa hapa sasa, hapo ndo kutakuwa na purukushani nzito.
Ina maana kwenye upande wa kumleta anaweza akawa kama yuko sawa hivi.
Sasa maombi na malaika huwa nakwenda kumzubaisha ko nakuwa kama kufahamu na unarudi kidogo, ko kisha rudi ufahamu ule tayari tunda lakini ata kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu atakuja.
Basi mimi nikukabidhi maiki hizi hapa kwa ajili ya kuweza kutufungulia kwenye kile ambacho umeweza kuzungumza.
Okay. Naomba tuombe. Baba yetu, Mungu wetu mtakatifu, uliyeziumba mbingu na nchi, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye mamlaka, hakuna lisilowezekana kwako, kama ulivyonena katika Luka 1:37, na ndivyo Bwana wa majeshi umejikabidhi kwa maombi ya siku 21 kwa ajili ya watu wako wanaoteswa. Wengi wanateswa na mapepo na majini, wengi wanateswa na sukari, wengi wanateswa Bwana, watoto, kifaduro, pepo punda, wengi Bwana, ili uweze kuwafungua. Baba, katika jina la Yesu, yuko kijana huyu ambaye anaitwa Haridi. Naomba Mungu, popote alipo Bwana, tuma malaika wako, malaika wako wakamkamate pale alipo na kumleta maeneo haya ya Kitunda, Kivule, Bambucha, Kwa jina la Yesu Kristo, naachilia nguvu yako na mamlaka yako. Roho wako Mtakatifu ambao ni simaku atakwenda kuwakamata watu wote wadhaifu na wengine wengi ambao Bwana wanasumbuliwa. Baba, tupo kwa ajili ya kuwafungua. Bwana wa majeshi, kama ulivyosema, wafungueni bure, nimewapa bure. Baba, nami nipo hapa kwa ajili ya watu hao, katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Mamlaka za giza hazina nafasi kwa Khalid. Kwa jina la Yesu ninazifunga na aje mahali hapa afunguliwe katika jina la Yesu aliye hai. Amen.
Amen. Nashukuru sana mchungaji. Nashukuru sana na Mwenyezi Mungu pia aweze kukubariki na wewe pia kwa maombi yako na kwa baraka zako. Na asante sana.
Karibuni sana.
Mimi pia naweza nikasema kitu kimoja, sijui kama utalizia, lakini mimi nafahamu wenye matatizo ni wengi na wenye shida mbalimbali ni wengi sana, na wengi ambao wanafuatilia King Paul TV, wengine walikuwa wanatamani labda siku waweze kupata hata huduma ya maombi. Mimi naona kama hii ni sehemu sahihi kwa namna moja ama nyingine. Kama kutakuwa na uwezekano, unaweza kututajia hata namba za simu hapa kwa yote ambaye atakuwa na tatizo, basi anaweza akakupigia simu kwa ajili atakuweza kupata maombi kama ambavyo umeweza kututangulizia maombi juu ya ndugu yetu Khalid.
Aha. Namba zangu za simu ni kama ifuatavyo. Voda ni 0755 663 175. Narudia 0755 66 31 75. Hiyo ni ya Voda. Lakini ninayo ya Tigo. Ya Tigo ni 0712 48 337. Nikisema double manake 37 37. Narudia 0712 48 37 37. Hiyo ni ya Tigo. Lakini nayo pia nyingine ya Airtel. Anayetumia Airtel natumia namba hii ya 0692 88 27 37. Narudia, hii ni ya Airtel 0692 88 27 37. Asante.
Mimi niseme pia kwa watu ambao labda mko nje ya Tanzania, hizo namba zote ambazo umeweza kuzisikia hapo, kuna yote ambayo yanapatikana kwa WhatsApp
Ya WhatsApp ni ya Voda.
ya Voda.
Ya Voda hiyo ndo ya 0755 663175.
Sawa, mimi nimefanya hivi mfuatiliaji wa King Paul TV kwa sababu kuweza kukaribisha uweze kupata kuwa karibu na maombi kiurahisi pale ambapo utaamini, basi nadhani itakuwa vizuri kuweza kumtafuta mchungaji kwa namba hizo. Alafu kitu kimoja cha msingi sana nilisahau kukuuliza, jina mchungaji nani? Maana wachungaji ni wengi.
Jina langu maarufu naitwa Don Mwaka. Hilo ndo jina maarufu naona, lakini kwa ule ufupisho kwa hapa naitwa Donald Mwakabaga. Aha. Lakini nimezoelewa la Don Mwaka kwa ufupi hivyo. Ndio majina yangu.
Maana niligafilika kidogo, najua tupo kwenye kipindi kidogo ambacho tunapitia mambo mengi alafu na ni magumu vile vile. Ndio maana nikasahau pia kuweza kukuuliza jina, na ni kitu cha msingi sana. Kwa hiyo tukufahamu kama mchungaji Don Mwaka.
Na ndo jina langu hilo kabisa, popote hata iwe kwa mkesha mkubwa wanafahamu hivyo. Hivi kama nilivyosema kwamba tuko na maandalizi ya Mkesha wetu mkubwa kitaifa hapo utakuwa uwanja wa Uhuru. Nishukuru kwamba serikali kwamba tayari wameridhia kuwepo hapo, lakini pia kwa sababu tunafanya ni viwanja vingi, ukiwepo Zanzibar, dua maalum kwa taifa. Kwa hiyo tunawaalika watu wote waweze kuhudhuria. Naona Dodoma ambao ni makao makuu, lakini pia hapa uwanja wa Uhuru.
Mwingine anaweza akasema mimi ni Muislamu bana, siwezi nikapata maombi. Hii unaweza kumwambia vipi mtu kama huyo? Na kwamba bana mimi ni Muislamu. Na hapo pia kwa sababu Khalidi ni Muislamu. Anasema unampelekaje Khalidi mtoto wa Kiislamu kwenye maombi ya kichungaji? Hii naomba tuwekee sawa kidogo, tusiwe tunaweza tukapata baadhi ya watu wengine unajua uelewa kidogo na tofautiana.
Huyu atakuwa hajui au haelewi tu, kwa sababu maombi ni maombi, na shetani hajali kusema kwamba huyu ana dini au huyu hana dini. Kwa hiyo tunaombea watu mbalimbali, awe hana dini awe ana dini, watu mbalimbali. Lengo afunguliwe mtu arudi kwenye ujenzi wa taifa. Unajua nguvu kazi zinadidimia kwa sababu mtu kama huyo mnamsema kwamba Khalidi ni kijana anahitaji atumikie taifa. Sasa kama amekamatwa na hayo, sasa dini itamsaidia nini? Na dini tufahamu kabisa kwamba dini ni mpango wa mwanadamu kumtafuta Mungu, lakini uokovu ni mpango wa Mungu kumpata mwanadamu. Kwa hiyo Mungu aliuleta wokovu ili watu, lakini yupo muonezi anapanda ndani ya watu, aidha kwa kukosa maombi. Mtu akikosa maombi basi unakuta kwamba shetani anaweka, anapanda vitu vyake, anapanda ushirikina, anapanda wivu, anapanda hivyo. Sasa sisi tupo kwa ajili ya kuving'oa hivyo vitu, mtu akae huru. Mimi hapa sina ile kusema kwamba lazima usali hapa, lazima uabudu. Aka mtu akifunguliwa anasema kwamba mimi nina dini yangu, endelea na dini yako, lakini isipokusaidia dini pia ni na matatizo, naona. Lakini niseme hivi kwamba Yesu yupo kwa ajili ya watu wote. Alikufa msalabani kwa ajili ya watu wote wenye mwili, na ndio tuko hivi.
Basi mimi nikushukuru sana mchungaji, na mimi ni mfuatiliaji wa King Paul TV na wewe kwa namna moja ama nyingine, huenda kidogo kwa uchache umeweza kupata afueni juu ya pressure juu ya Khalidi. Mimi kwa upande wangu naamini kwamba Mwenyezi Mungu atakwenda kutenda juu ya Khalidi na kila kitu kitakuwa sawa. Kwa hiyo bado tuendelee kuungana kwa kumwombea zaidi, imradi mambo yaweze kuwa kwa wepesi zaidi. Basi niseme kama una lolote lile hapo chini, sehemu nzuri kabisa kuandika comment, angusha comment zako hapo, tuambie unamwonaje mchungaji Doni Mwaka, yale ambayo ameweza kuzungumza umeyapokea vipi? Lakini je, unahisi kwamba kuna jambo lolote King Paul hapa labda nimesahau kumuuliza mchungaji? Basi wewe kama utakuwa na swali lako, mimi hapa naona kama ni nyumbani sasa, nitakuwa nafika mara kwa mara. Kwa hiyo utaweza kuacha maswali, mimi nitabeba na kuja kumuuliza mchungaji hapa. Kwa hiyo tutegemee kwa siku gani ndio hiyo Jumapili umeizungumzia?
Jumapili ndio siku rasmi ya ibada na kuweza kuwaombea wote. Sio huyo mmoja tu, bali wote wanaofika katika ibada hii, basi tunawapa mwongozo wa neno la imani, kwa sababu tunaponya kwa sababu ya Mungu ambaye amesema ponyeni bure watu. Kwa tunamuita Mungu huyo sasa ndo akishuka hapa anakwenda kuponya watu baada ya fundisho la neno la Mungu. Akifanya hivyo, mimi ni wakaribishe wote ambao wa King Paul TV ambao wanasikiliza au wanafuatilia, na wakaribisha. Hakuna kiingilio, ni bure. Na mtu popote anapotokea, naona yeye anapanda tu gari la kama ni mjini, Mnazi Mmoja, yapo ya moja kwa moja kuja mahali hapa. Naona. Aha.
Lakini popote mwingine anaweza kapanda Gongo la Mboto lakini ashuke Banana na panda ya Kivule moja kwa moja. Ehe. Kwa hiyo usafiri nauli moja tu. Ehe, ambayo ni shilingi 500 kama sikosea, 600. Aha, akifika hapa anateremka, basi ni hapo tu. Hakuna kama mita ngapi hapa nyuma ya nyumba tu. Ehe. Kumaliza nyumba moja, nyuma yake ndo tupo kanisa hapo. Sio mbali. Kwa hiyo nawakaribisha sana kwa ajili ya maombezi haya. Na sisi hapa tumejipanga. Ehe. Mimi ni senior pastor ambaye nina wasaidizi wangu. Yupo, nafikiri kwamba umeona mwinjilisti ametoka hapo, na yupo mchungaji mwenzangu msaidizi ananisaidia hapa. Naona. Kwa hiyo tupo tumejipanga vizuri kwa ajili ya kazi hiyo, kuwafungua watu. Yeah.
Basi mfuatiliaji wa King Paul TV umeweza kumsikiliza vizuri mchungaji hapa. Hivi ni vitu ambavyo mimi napendaga tuweze kushare, yani kwamba tuwe tunagawana. Maana jambo la heri bwana ni vizuri kuweza kugawana na mwenzako. Mimi nimeona kabisa kwamba japo hatujashuhudia Khalid kupona kwa sababu ndo tupo kwenye process, ila mpaka hapa imani yangu inanituma kwamba kila kitu kitakuwa sawa. Basi nizidi tu kusema kwamba tuzidi kuwa pamoja na Mwenyezi Mungu aweze kukubariki zaidi. Kwa hiyo Jumapili, naamini Jumapili mchungaji tutafika hapa.
Karibuni sana.
Tutajitahidi sana, yani kwa sababu wewe mwenyewe umetutangulizia maombi, hata kama hatutampata tutafika hapa.
Karibuni sana.
Naam, kwa sababu tunaweza tukasema tutahangaika na nini, hata kama tutampata tutafika, kwa sababu anasema atafutaye hachoki. Umeona eh? Kwa hiyo tutafika tena kuweza kuendeleza na maombi mengine kama najua naamini itawezekana kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mpaka pale ambapo jambo litaeleweka. Na kikubwa ni kwamba kuna baadhi ya watu walikuwa wamenishauri peleke kwa mganga fulani, mganga fulani. Sasa nikaona huyu mtu mwenyewe katoka huko kwa mganga, matatizo yamesababishwa na mganga, tena twende tena kwa mganga, tunaweza tukaharibu vitu ama tukampoteza mtu.
Watu hawajui. Watu hawajui. Mganga hawezi kuweza kumtoa mganga mwenzake. Naona? Isipokuwa wanazidiana waganga. Kwa hiyo yule ambaye hana uwezo mkubwa anatwisha na muondoa lile pepo, anamtwisha pepo kubwa zaidi. Kwa hiyo yeye anaona kwamba limetulia, lakini hakuna kutulia. Naona, kwa sababu bado vinakuwemo umo ndani. Hana uwezo wa kuving'oa. Naona, shetani hawezi kumtoa shetani mwenzake, haiwezekani. Ni Yesu peke yake. Yeye ndo anayo mamlaka ya kuling'oa lile pando ambalo Mungu hakulipanda, yani hakumuumbia mwanadamu awe hivyo. Naona mwanadamu ameumbiwa kuwa salama, lakini unakuta kwamba mapepo yanakuja kuweza kumharibu mtu, anakosa hata nguvu kazi. Wale waganga ndio unakuta kwamba wanachekelea, yani nimemfanya hivi, lakini sio mpango wa Mungu huo, ni mpango wa kishetani. Na sisi tupo kwa ajili ya kung'oa huo pando, mipando hiyo ya kipepo na ya kishetani. Naam. Karibu.
Basi nashukuru sana mchungaji, asante kwako mfuatiliaji wa King Paul TV. Ungana nasi kwa siku nyingine, usisahau kuweza kusubscribe na kutani on notification. Asante sana.